Tazama, katika mikutano hii umejitwalia kundi zuri, kundi ambalo linasema liungane na kanisa katika kutangaza mauti yako mpaka ujapo mara ya pili. Na sasa kabla hawajabatizwa kwa ubatizo wa maji mengi, vipo viapo ambavyo wanakiri mbele ya kanisa, lakini zaidi sana mbele yako kwamba watatembea na kuishi kwa maneno haya. Ninaomba wasaidie kukumbuka viapo vyote hivi, lakini unapowasaidia wao, tukumbushe hata sisi ambao kuna siku tuliapa hivi hivi na leo huenda tunaenda kinyume na mapenzi yako. Roho Mtakatifu akaendelea kutawala, maana tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu, amina. Niombe tu msikilize kwa makini, nami nitakuwa nikisoma vizuri. Ninapomaliza tu sentensi na kuweka kituo, utainua mkono wako na kuzungumza kama ambavyo tumekubaliana. Na viapo mtakavyo hapa ni viapo 13. Haya, tunaanza. Je, unaamini kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele?
Ndiyo, naamini.
Ongeeni kwa sauti. Ongee kwa nini? Haya. Je, unakikubali kifo cha Yesu Kristo pale Kalvari kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zako, na unaamini kwamba kwa neema ya Mungu, kwa kuiamini damu yake iliyomwagika, umeokolewa kutoka katika dhambi pamoja na adhabu yake?
Ndiyo, naamini. Ndiyo, nakubali.
Je, unamkubali Yesu Kristo kama Bwana wako na Mwokozi wako mahususi, ukiamini kwamba Mungu amekusamehe dhambi zako na kukupa moyo mpya katika Kristo, na unazikataa njia za dhambi za ulimwengu?
Ndiyo, naamini. Ndiyo, nakubali.
Je, unaikubali kwa imani haki ya Kristo ambaye ni mwombezi wako katika patakatifu pa mbinguni, na unaikubali ahadi ya kukupatia neema ibadilishayo na uwezo wa kuishi maisha ya upendo yaliyojengwa katika Kristo nyumbani kwako na mbele za ulimwengu?
Ndiyo, naamini. Ndiyo, nakubali.
Je, unaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa, kanuni pekee ya Mkristo kwa ajili ya imani na mwenendo? Je, unaazimu kuwa na muda wa maombi na kusoma Biblia mara kwa mara?
Ndiyo, naamini. Ndiyo, nakubali.
Sasa wengine mnaweza mkawa hamna Biblia. Tunaomba mkanunue nini? Maana hapa umeahidi na umeahidi kuwa mwaminifu kuisoma kila siku na kuomba. Haya. Je, unazikubali amri 10 kuwa ni andiko la tabia ya Mungu na ufunuo wa mapenzi yake? Je, unakusudia kuishika sheria hii kwa uwezo wa Kristo aliye ndani yako, ikiwa ni pamoja na amri ya 4 inayoagiza kuiadhimisha siku ya saba ya juma kama Sabato ya Bwana na kumbukumbu ya uumbaji?
Ndiyo, naamini. Ndiyo, nakubali.
Kuzishika amri 10 za nani? Kama ulikuwa unaenda kuangalia mpira siku ya Sabato, sasa imefanyaje? Na kufanya mambo mengine kama kwenda mnadani. Maana tumeahidi mbele za Bwana kushika amri zote ikiwepo na Sabato. Je, unangoja kwa hamu kuja upesi kwa Yesu pamoja na tumaini lenye baraka, ambapo huu wa kufa utakapovaa kutokufa, unapojiandaa kukutana na Bwana? Je, utaushuhudia wokovu wake kwa upendo kwa kutumia talanta zako katika juhudi mahususi za kuongoa roho na kuwasaidia wengine kuwa tayari kwa ajili ya kuonekana kwake katika utukufu?
Ndiyo, naamini. Ndiyo, nakubali.
Mungu hapa ametupatia karama nyingi, kuna waimbaji, kuna wahubiri, kuna walimu, mkazitumie kwa ajili ya kuleta wengine shambani mwa nani? Mwa Bwana. Je, unalikubali Fundisho la Biblia la karama za Roho? Na je, unaamini kwamba karama ya unabii ni moja kati ya alama za kulitambua kanisa la waliosalia?
Ndiyo naamini, ndiyo nakubali.
Je, unakubaliana na muundo wa kanisa? Na je, unakusudia kumwabudu Mungu na kulisaidia kanisa kwa njia ya zaka na sadaka zako na kwa juhudi zako binafsi na ushawishi wako?
Ndiyo naamini, ndiyo nakubali.
Ukipata mapato kumbuka kurudisha zaka na nini? Usile zote. Kuna kazi ya Mungu kama makambi, michango, sadaka za shukrani, unapaswa kutoa kwa uaminifu. Je, unaamini kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na je, utamheshimu Mungu kwa kuutunza, kuepuka kutumia vitu vyenye madhara, kuacha kula vyakula vyote najisi, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza vileo, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza tumbaku katika aina zake zote kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na kuacha matumizi mabaya au biashara haramu ya dawa za kulevya au dawa zingine?
Ndiyo naamini, ndiyo nakubali.
Tumbaku hapana, bangi hapana, viroba hapana, kutumia wala kuuza. Mwingine anaweza akasema mimi sinauza tu, hata kuuza usiuze. Je, unalikubali fundisho la Agano Jipya kuhusu ubatizo wa kuzamishwa majini na unataka kubatizwa hivyo kama udhihirisho hadharani wa imani yako kwa Kristo na msamaha wake kwa dhambi zako?
Ndiyo naamini, ndiyo nakubali.
Haya, tunaenda kiapo cha mwisho cha 13. Je, unakubaliana na kuamini kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa la waliosalia linalotajwa katika unabii wa Biblia na kwamba watu wa kila taifa, jamaa na lugha wanakaribishwa na kupokelewa katika ushirika wa kanisa hilo? Je, unataka kuwa mshiriki wa kanisa?